Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya weekend inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 27 ya mfungo wetu wa siku 40, lakini ni weekend nzuri Mungu ametupa ibada maalum kabisa uisikilize wakati wa weekend. Lakini leo tutaenda kumwomba Mungu katika miaka hii ambayo Bwana ametupa, asiache kutupa mtu wa nne. Nataka unisikie vizuri. Tunamwomba Bwana atupe yule mtu wa nne, mtu wa nne. Sasa nitaenda kusoma, utanielewa vizuri katika kile kitabu cha Daniel sura ile ya 3. Nitasoma ule mstari kuanzia wa 15. Utakutana na kisa cha Daniel, kisa cha Meshach, Shadrach na Abednego walipokataa kuisujudia sanamu ya mfalme Nebukadreza na masharti yake ya kwamba usipoiangalia, usipoisujudia sanamu hiyo, basi adhabu yake ilikuwa ni kutupwa kwenye lile tanuru liwakalo moto. Kwa hiyo walikuwa wamepewa utaratibu kwamba watakapoisikia sauti ya panda na ya filimbi na vinubi na zeze na santuri na zomari na zile ngoma za kila namna zinazopigwa kwa ajili ya muda ule kwenda kuisujudia ile sanamu, ni lazima kila mtu aende akaisujudie. Asipoisujudia na kuiangukia, basi atatupwa kwenye tanuru liwakalo moto. Lakini hawa vijana wa Kiebrania, hawa vijana Meshach, Shadrach na Abednego, wao walikataa. Na tukisoma kuanzia ule mstari wa 15, maandiko yanasema, kitabu cha Daniel 3:15, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na tanuri na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kutujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye akatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu Meshach na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katika ile tanuru ya moto, na maamiri na manaibu na waliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu, kila taifa na kila lugha watakaponena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Tunaona mambo kadha wa kadha hapa, jinsi ambavyo vijana hawa wa imani waliomwamini Bwana walisimamia msimamo wa kutoabudu miungu mingine wala kuisujudia sanamu ya huyu Nebukadreza. Na tunaona mara walipoweka msimamo wao, walisimamia msimamo wao mpaka ndani ya tanuru iwakayo moto. Ndipo pale alipotokea yule wanne. Biblia inaeleza kwamba yule wanne alipotokea katikati yao. Kumbuka wale walikuwa watatu. Yule wanne alipotokea, kuna vitu vilitokea. Kuna vitu vilitokea. Tunaona baada ya yule wanne kutokea, ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao wakina Meshach, Shadrach na Abednego. Yule wanne alipotokea, moto ulikuwa hauna nguvu juu yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea kwa ajili ya yule mtu wanne. Yule wanne alipotokea katikati ya moto, moto haukuwa na nguvu katika miili ya kina Meshach, Shadrach na Abednego. Katikati ya moto, yule wanne alipotokea, nywele za vichwa vyao hazikuteketea. Katikati ya moto, yule wanne alipotokea, wala suruali zao hazikubadilika. Yule wanne alipotokea katikati ya lile tanuru, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Tunaona yule wanne alipotokea, Biblia inaeleza kwamba walipotupwa, imradi walimwamini Bwana, Bwana akaenda kuwa mtu wa nne katikati ya wale watatu. Yule wa nne yule tunamtaka sisi kwenye maisha yetu, tunamtaka yule wa nne ambaye alitokea akageuza maisha ya kina Shadrach, Meshach na Abednego katikati ya moto. Maisha yao yaligeuzwa, moto haukuwa na madhara kwa ajili ya yule wa nne aliyetokea.
Tunaona katika maisha yako, haijalishi unapita kwenye moto gani, leo tunamtaka yule wa nne atokee kwenye maisha yetu. Tunaichukua picha ya Meshach, Shadrach na Abednego katikati ya tanuru linalowaka moto. Tunamtaka yule wa nne. Yule wa nne ndo atakayebadilisha maisha yetu. Tunamtaka yule wa nne kwenye afya zetu, kwenye damu zetu, kwenye viungo vya mwili wetu. Tunamtaka yule wa nne. Yule wa nne akikutana na maisha yako, anayageuza maisha yako. Mahali panapowaka moto, moto hautakuwa na nguvu juu yako kwa sababu ya yule wa nne atakayeenda kudhihirika katikati ya maisha yako. Nataka tumuite asubuhi Mungu yule wa nne, Mungu yule wa nne. Yule wa nne ndio Mungu mwenyewe, Mungu ashindaye. Maana yule mfalme anasema kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Yule mfalme Nebukadneza amegundua kwamba yule wa nne ni Mungu, hakuna awezaye kuokoa namna hii. Tunamtaka yule wa nne, yule alienda kujidhihirisha katikati ya lile tanuru liwakalo moto mkali uliochochewa mara saba kuliko desturi ya moto wa kawaida. Tunamtaka yule wa nne kwenye maisha yetu. Tunamtaka yule wa nne kwenye familia zetu, kwenye ndoa yako anahitajika yule wa nne. Ukipata yule wa nne kwenye ndoa yako itakuwa na furaha. Ukimpata yule wa nne kwenye uchumi wako utakuwa na furaha. Ninamuita Bwana aliyeachiliwa kwa sura ya yule mtu wa nne. Tunamuita huyo mtu wa nne kwenye maisha yetu. Siku ya leo tunamuita yule mtu wa nne mahali ulipokata tamaa, mahali ambapo moto unawaka, unaona kabisa kama vile uko kwenye tanuru la moto kwenye kona ya uchumi. Kuna mtu mwingine yuko kwenye tanuru la moto kwenye kona ya madeni. Nataka nikwambie yupo mtu wa nne ambaye huyu mtu wa nne anaenda kutenda miujiza siku ya leo. Mwaka huu tunahitaji Bwana aachilie mtu wa nne katikati ya tanuru iwakayo moto. Bwana atupe yule mtu wa nne. Nataka kumwona yule mtu wa nne. Najua kabisa hata wewe ungetamani kumwona mtu wa nne. Nataka mtu mmoja katika kinywa chake amlilie Bwana, aseme Bwana, ninamhitaji yule mtu wa nne atakayeenda kuigeuza historia ya maisha yangu. Ninamhitaji mtu wa nne atakaye kuja kugeuza hatima yangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila mtu kuna siku ya historia yake kugeuzwa. Hata ukimuuliza tajiri aliye tajiri leo, hakuwa tajiri alivyozaliwa. Kuna siku Bwana aliigeuza historia ya maisha yake. Ghafla akaacha umaskini, akaachana nao na akawa tajiri. Bwana akaende kuleta mtu atakayegeuza historia ya maisha yako ya uchumi. Yule mtu wa nne atakapokuja, utakapomkaribisha mtu wa nne kwenye maisha yako, yule mtu wa nne atageuza hatima ya maisha yako, atageuza historia ya maisha yako. Tunataka asubuhi ya leo twende tukamwambie Bwana tunamhitaji mtu wa nne. Mimi sijui unamhitaji wapi, sijajua ni kwenye kona ipi. Najua moyo wako kuna mahali ungetamani aonekane mtu wa nne. Kuna mahali ungetamani aonekane, yamkini ni kwa watoto wako unatamani aonekane mtu wa nne. Ni yamkini kwenye familia yako unatamani muone mtu wa nne. Bwana anaenda kumpa yule atakayehitaji mtu wa nne. Ataenda kukupa wewe ukihitaji, Bwana atakupa. Bwana ataenda kumwachilia mtu wa nne kila atakayemtumainia yeye. Tunaona kilichomleta Meshach, Shadrach na Abednego, kilichomleta mtu wa nne katikati yao ni vile walivyomtumainia Bwana, ni vile walivyomuishia Bwana, ni vile walivyokuwa tayari kwa ajili ya Bwana. Hata wewe unayo nafasi asubuhi ya leo kuwa tayari kwa ajili ya yule mtu wa nne. Kama unaamini, mwambie Bwana, ninakuamini wewe. Wakina Meshach, Shadrach na Abednego walimwamini Bwana. Walipomwamini Bwana, Bwana akamleta yule mtu wa nne. Asubuhi ya leo twende tukamwombe Bwana amlete yule mtu wa nne kwenye maisha yetu. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu unayeaminiwa na vizazi hata vizazi. Meshach, Shadrach na Abednego walikuamini wewe, ukajidhihirisha kwao kama mtu wa nne. Mungu uliye hai, Nebukadneza alikuamini wewe mara alipokuona we mtu wa nne katikati ya tanuru iliyowaka moto.
Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wa vizazi, uliyedhihirika kipindi cha Ibrahimu, ulidhihirika kipindi cha Musa, ukadhihirika kipindi cha kina Meshaki, Shadraka na Abednego, ukadhihirika kipindi cha Yesu, ukadhihirika na kipindi chetu leo. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana. Asante kwa maana Biblia inasema wewe ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele, na ndivyo ulivyo. Baba, tunakushukuru. Tunajua katikati ya tanuru inayowaka moto, Mungu uliye hai, mtoto wako huyu yupo kwenye tanuru inayowaka moto. Baba, ninaomba ukaonekane kama mtu wa nne. Onekana kwa upako wa mtu wa nne. We Mungu uliye hai, ukaonekane katikati yetu. Kwenye uchumi wetu, onekana kama mtu wa nne. Kwenye ndoa zetu, onekana kwa upako wa yule mtu wa nne. Kwenye familia zetu, kwenye afya zetu, onekana kwa upako wa yule mtu wa nne. Mungu uliye hai, tutatembea kwa amani, kwa sababu hofu haitakuwa pamoja nasi. Kwa maana hata Meshaki, Shadraka na Abednego katikati ya ile tanuru lililowaka moto hawakuwa na hofu kwa ajili ya yule mtu wa nne aliyedhihirika katikati yao. Baba, tunakukaribisha ukaudhihirike kwa nguvu ya mtu wa nne kwenye maisha yetu, ukadhihirike pale kila maadui watakaosogelea wakamuona yule mtu wa nne, kama Nebukadneza alivyomuona yule mtu wa nne. Magonjwa leo ndani ya miili yetu yakamuona yule mtu wa nne. Uchumi uliokufa ukamuone yule mtu wa nne leo. Mahusiano yaliyokufa yakamuone yule mtu wa nne leo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, asante kwa maana unaenda kudhihirika kwa moto, unaenda kudhihirika kwa nguvu na kwa ushindi katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Kila atakayelihitaji jina lako litende, uweza wako utende kwa nguvu ya mtu wa nne. Baba, ninaomba ukaachilie neema hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tarajia muujiza mkubwa sana kwa yule mtu wa nne anayeingia ndani yako leo. Leo utaona miujiza, ishara na ajabu. Yule mtu wa nne ataenda kukuonekania. Yule mtu wa nne ataenda kudhihirika kwako kwa nguvu ya uungu ndani. Yule mtu wa nne ambaye ndio Mungu mwenyewe anaenda kudhihirika kwa picha ya ufunuo wa mtu wa nne. Beba huu ufunuo leo, mtu wa nne akadhihirike kwako, wala mwali wa moto hautasogelea, wala nguo zako hazitasikia harufu ya moto, kwa maana yule mtu wa nne hatakubali uteketewe na moto, wala nywele zako ziteketee na moto, hautaangamia na zile kamba. Biblia inaeleza Nebukadneza akaona wale waliofungwa kamba wametupiwa huko, mbona wamefunguliwa kamba? Mbona wamefunguliwa kamba? Lakini pia kuna kitu cha kujifunza hapo. Hata wale wanaenda kukutupia huko utawajua vile walivyoangamia, utaona vile walivyoangamia. Kwa hiyo hatutaki kuongelea sana hao, tunamhitaji yule wa nne kwenye maisha yetu. Basi utashika sadaka yako ya mtu wa nne. Shika tu sadaka ya imani. Nataka mtu mmoja muamini Bwana. Shika sadaka ya imani kwa ajili ya yule mtu wa nne. Halafu utakapoachilia sadaka hiyo ya imani kwa ajili ya yule mtu wa nne, utaenda kuona mkono wa Bwana ukidhihirika kwako. Basi utaachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na wakati mwema. Amen.